Sina zawadi yoyote ya kumpa, lakini Mungu atampa.
Sijaacha siasa, nitaendelea kufanya siasa kwa sababu mimi siasa ni damu yangu. Nimeanza siasa nikiwa shule na nitafia kwenye siasa. Siasa ikinishinda nitaenda kuwa mchungaji, na kama nitafungua kanisa, naomba mwe mnahudhuria ibada kwenye kanisa langu, na itakuwa hapa hapa Arusha, sitaenda Babati. Ndugu zangu, ninaiacha halmashauri ya jiji la Arusha ikiwa katika viwango vya juu katika nyanja zote. Ndugu zangu, naacha halmashauri ya jiji la Arusha ikiwa ni jiji ambalo viwango vya mapato kutoka milioni 800 kwa mwaka mpaka bilioni 20 sasa tunakusanya kwa mwaka. Ninaiacha halmashauri, naacha halmashauri ya jiji la Arusha sasa tangu 2015 mpaka sasa ikiwa na hati safi, sio na mashaka yoyote. Naacha halmashauri ya jiji la Arusha leo tukiwa namba 1 nchi nzima kwa matokeo ya darasa la 7. Naacha halmashauri ya jiji la Arusha leo tukiwa namba 1 kitaifa katika mazingira na usafi. Naacha halmashauri ya jiji la Arusha leo, na baadaye dokta atatoa tuzo ambayo ataipokea katika indiketa za utoaji wa huduma za afya, matumizi ya mfumo wa afya tunaongoza, na leo tutaona awadi nyingine, tuzo nyingine ya jiji letu la Arusha. Tumeongoza mwaka huu katika ukaguzi wa miradi ya Mwenge iliyokaguliwa na timu ya Mwenge kitaifa. Tumekuwa namba 1 kitaifa. Ninaiacha halmashauri nikiwa meya wa kwanza na naendelea kuwa meya bora ambaye nilipokea tuzo mwaka 2016, na hii tuzo ninayo mpaka leo na hakuna aliyewahi. Mpaka leo hakuna meya yoyote aliyeshindana na mimi tangu 2016 mpaka 19. Hii tuzo imekosa mshindi, inabaki jiji la Arusha. Na waachia tuzo ya leo. Na hata halmashauri ya jiji la Arusha ikiwa utulivu, ikiwa wamoja, na iache ikiwa na miradi ya viwango vya juu. Tuna barabara za lami za kutosha, mradi wa maji ambao ni wa pili kwa taifa ukiacha mradi wa maji wa Ziwa Victoria. Ninaacha viwango vya madarasa ya ghorofa ambayo hajawahi kutokea kwenye jiji letu la Arusha. Tumejenga madarasa, tumejenga vituo vya afya, dispensary zilizokamilika. Na cha mwisho leo ninaiacha jiji la Arusha ambayo wenye viti wa mitaa nilioingia nao walikuwa nusu kwa nusu, walikuwa ni CCM na Chadema. Leo naiacha jiji la Arusha, chama ambapo ninaenda CCM, ikiwa na 100% ya wenye viti wa mitaa 100 CCM.
Ufupi kabisa niseme sijawahi kufanya kazi na kiongozi wa aina yake. Sijawahi kufanya kazi ya kiutendaji na mwanasiasa wa kiwango chake. Basi kama wapo, yeye ni mmojawapo wa wanasiasa hao niliowahi kufanya nao kazi. Lakini he deserves more than what he had. Thus, hayo ndio naweza kusema, na Mungu na dunia itashuhudia kwamba nini anachostahili, lakini anastahili zaidi ya umea. Mungu ibariki Tanzania, na Mungu aibariki jiji la Arusha, na Mungu ambariki rais wetu John Pombe Joseph, Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Mimi binafsi nikushukuru kwa harakati zako zote za kisiasa zilizolipa heshima kubwa jiji letu la Arusha. Siwezi kuwa na maneno mazuri sana ambayo yanaweza kupendeza, lakini imani yangu ni kwamba watumishi wote wa halmashauri hii waliokuwa wanajua mchango wako Kwenye halmashauri yetu. Wanathamini sana mchango wako na kwa kweli wataendelea kukupa heshima kubwa sana katika utumishi wako uliotukuka katika halmashauri yetu.